Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa channel ambayo kwamba unaipenda ama channel uipendacho ya The One Man Army TV. Natumai mko salama popote mlipo. Nataka nichukue fursa hii kutuma rambirambi yangu kwa binti Karina, dada yetu Karina Hawa, raia wa Tanzania ambaye kwamba amejulikana sana na umaarufu wake kuongea masala nzuri ya kutoa usia, masala ya dini ya Kiislamu. Dada huyo alikuwa hajisikii vizuri kwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu naye akamchukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuomba Mwenyezi Mungu amsamee makosa yake na mfungulie mlango wa Jannatul Firdaus. Wale wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewachukua watu wetu wote, Mwenyezi Mungu awape Jannatul Firdaus na wasamee makosa yao. Walio wagonjwa, Mwenyezi Mungu tuwamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya, na walio na matatizo mbalimbali Mwenyezi Mungu awasahilishie matatizo yao, atupatie riziki. Allahumma amin, amin ya rabbil alamin. Haya, ni mengi yametendeka. Nilikuwa sijisikii vizuri, nilikuwa niko na mafua siku mbili tatu hivi, nilikuwa niko na mafua, nilikuwa sijisikii vizuri, lakini alhamdulillah sasa najisikia nafuu. Asanteni sana kwa wale ambao kwamba wananipatia ushauri vile naweza kuboresha hii, na wale ambao wamesubscribe asanteni sana, na wale hawaja subscribe naomba subscribe ili tuikuze hii, tuendeleze hii channel mbele. Na ukiwa una jambo la kusema ama ushauri, tafadhali nielezeni vile naweza kurekebisha hii. Kuna wengine walisema, Ahmadi unaongea Kizungu, please badilisha uongee kwa Kiswahili. Sasa nimejaribu kuongea kwa lugha ya Kiswahili japokuwa na matatizo kidogo kidogo, but I will try my best to talk or to express in Swahili, ili wenzangu ambao kwamba mko mwaelewa lugha ya Kiswahili mpate kuelewa nazungumza nini. Mpenzi mtazamaji, mengi yametendeka, mengi yametendeka ulimwenguni. Rais Vladimir Zelensky, rais ya nchi ya Ukraine, na viongozi wa NATO na viongozi wa muungano ya Ulaya wamelalamika vikali, wamekashifu shambulizi lililotekelezwa katika sehemu ya SUMY kule Ukraine. Shambulizi hilo ambalo kwamba lilikuwa limetekelezwa huko eneo ya SUMY ilisababisha uharibifu na maafa mingi. Vladimir Zelensky, rais wa nchi hiyo, alisema anaomba dunia iingilie kati ili imshurutishe Rais Vladimir Putin awache vita, akomeshe vita. Na amekashifu sana Putin ama serikali ya Urusi kwa kulenga maeneo ya raia hususan makanisa wakati walipokuwa wakifanya ibada yao siku ya Jumapili kuhusu siku hiyo inaitwa Palm Sunday ama siku ya matawi, ambapo kwamba kwa kalenda wa Katoliki ni muhimu kwao. Sasa Zelensky amesema kwamba Putin haheshimu, amekosa heshima kabisa kuivamia maeneo ya raia. Kwa upande wake, kulingana na Msemaji na pia waziri wa mambo za nchi za kigeni Lavrov wa Urusi wamekana madai hayo na kusema ya kwamba shambulizi hiyo ilikuwa imelenga kikao cha makamanda wa NATO ambapo iliweza kusababisha makamanda zaidi ya 40 kupoteza maisha yao. Kwa hivyo Lavrov ama Urusi walisema hiyo mashambulizi ya ballistic missile ililenga na ikafaulu kutimiza ilipokusudiwa ama kusudika, or in English ama kwa Kiingereza sema they hit the target, it was a successful, ilifanikiwa. Ama Urusi walifanikia kuipiga hiyo sehemu ambapo kwamba makamanda walikuwepo kwa hiyo kanisa. Urusi vile vile imekashifu serikali ya Ukraine ama serikali ya muungano wa NATO na wale ambao wanahusika kuwasaidia. Urusi imesema ya kwamba, imelalamika kwamba Ukraine italaumiwa kwa kutumia maeneo ya raia kama ngao ya kivita. So in English we call it human shield. Ukraine used the public place as a human shield. Yeah. So kwa hivyo Urusi imesema kwamba Ukraine ndio italaumiwa kwa sababu walitumia sehemu ya raia kama ngao, ama wamechukua mahali ya raia kama ngao kwa kufanya mashambulizi nchini Urusi. Kwa hiyo Urusi wamesema walilenga na wakafanikiwa kuwapiga hao makamanda wa NATO. Japokuwa wamesema pia nao wamesema kulikuwa na shida kidogo na nasikitika kwamba kulikuwa kuna ile na wale wa raia ambao kwamba walikuwa katika hiyo mshike mshike ya mashambulizi hayo. Pia vile vile Ukraine imesema ya kwamba kulikuwa na milio ya mashambulizi katika mji mkuu wa Kiev. Hiyo ilifanyika sambamba na vile na wakati ule mashambulizi yanafanyika kule SUMY. Kwa upande wake Urusi amesema walitumia ballistic missile aina ya Iskander. Hizo missile ama hiyo kombora liliweza likapenya na ikafanikiwa kupiga ile sehemu ambayo kwamba ilikuwa inahitajika kupiga. Sasa kwa hivyo Bwana Trump alipoulizwa, je, unaweza kukashifu kitendo hicho? Bwana Trump alisema it was just a mistake, ilikuwa ni makosa tu. Sasa Bwana Zelensky akakasirika akasema Bwana Trump haichukui hiyo habari kama ni muhimu sana, ama hiyo mashambulizi kama ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana ili ashurutishe Urusi kuacha kuivamia ama kuipiga hiyo nchi. So sasa kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo kwamba yapo, na vile vile katika hiyo habari huyu anaitwaje huyu Rais Zelensky amesema anamuomba Trump afanye nini? Anamuomba Trump aitembelee wiki inayokuja hii, aitembelee nchi ya Ukraine, ajionee mwenyewe na macho, ndo amini, aone majumba yamebomolewa, mashule zimebomolewa, Nchi zimesambaratika, zimepigwa mabomu. Kwa hivyo ni wao wenyewe ni kujilinda. Kwa hivyo naomba aje aone na macho yake, kama atasaidia asaidie. Manake anataka apewe silaha ambayo kwamba anaweza kwenda akapiga Urusi katikati, ndani ya Urusi kabisa, ndani kwa umbali katikati kule. Kwa hivyo wacha tuone itakuwaje. Kiswahili changu kidogo mtaniwia radhi. Okay? Kama kuna jambo lolote ambalo kwamba nimelizungumza sikuliongea vizuri, utaniuliza na nitaweza kujirekebisha na tuweza kuwekeana sahihi vizuri, usahihi vizuri ili tupate kuelewana. Asanteni sana, tutakutana katika video nyingine.